Na nimeenda nimekaa na nikatafakari. Kwa hiyo nikaomba nitumie fursa hii kutokana na sintofahamu hiyo, basi niliombe radhi bunge lako tukufu pamoja na wewe.
Ni kitu gani hicho anachokiombea radhi? Aende kule ambako ulikuwa umetoa maelekezo, vinginevyo atoe ufafanuzi. Alafu mbaya zaidi, labda nimfundishe tu mdogo wangu, spika yule akikaa pale mezani akitoa ruling, huruhusiwi kikanuni kurudia maneno yale yale.
Nimeletewa ujumbe hapa na Mheshimiwa Gambo. Kwa mujibu wa kanuni yetu ya 70, kwa mujibu wa kanuni yetu ya 70 anataka kuzungumza maneno ambayo tutamsikiliza kisha tutatoa uamuzi. Mheshimiwa Gambo.
Mheshimiwa Spika, utakumbuka leo asubuhi wakati wa mjadala wa timu maalum ambayo ulielekeza kutokea TAMISEMI, ilitokea sintofahamu na ndani ya bunge hili kiasi ambacho kuleta picha ambayo imekuwa sio nzuri sana, na nimeenda nimekaa na nikatafakari. Kwa hiyo nikaomba nitumie fursa hii kutokana na sintofahamu hiyo, basi niliombe radhi bunge lako tukufu pamoja na wewe. Na makofi hayo yanaashiria kwamba wabunge wameridhika. Kwa hiyo naomba nisiongeze zaidi ili nisije nikaharibu taswira na dhamira yangu njema nilikuwa nayo kwenye jambo hili. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Mheshimiwa Waziri, naona umesimama.
Mheshimiwa Spika, kama utakumbuka jana wakati wa hotuba ya waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Gambo, mbunge wa Arusha mjini, alitoa hoja ambazo ulielekeza ile siku ya kwanza kwamba serikali ije ijibu, na waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI jana alitoa maelezo ya kina juu ya tuhuma mbalimbali zikiwemo za ubadhirifu, alafu ukiukwaji wa maadili na nyingine zote alizozisema. Na mwishoni ulipotoa maelekezo, waziri amekuja kujibu, ndio hiyo anasema ilikuwa purukushani. Sasa kwa sababu maneno haya aliyoyasema mheshimiwa kayarudia tena leo kwenye hotuba ya ofisi hii ya ofisi ya Rais. Sasa ikisemwa tu purukushani na Hansard inabaki na maneno yale yale, mimi niliomba Mheshimiwa Spika afafanue kama anakubaliana na maelezo ya waziri aliyoyasema. Maana baada ya kusema waziri maneno ya serikali, taarifa ya serikali, ndipo yeye akajibu. Neno hili purukushani haliondoi tafsiri ya maneno yote yale na tuhuma zote alizozisema ndani ya Hansard. Kwa hiyo naomba ufafanuzi au vinginevyo, kwa sababu serikali hii ya awamu ya sita na bunge hili kazi yake ni kutetea haki, waende kule ambako ulikuwa umetoa maelekezo, vinginevyo atoe ufafanuzi, kwa sababu kuna maelezo yake na maelezo ya serikali. Alafu mbaya zaidi, labda nimfundishe tu mdogo wangu, spika yule akikaa pale mezani akitoa ruling, huruhusiwi kikanuni kurudia maneno yale yale, lakini umerudia mara ya pili tena wakati wa mchango huu. Sio kwamba nakutisha, lakini mimi ningependa tuweke rekodi sawa, kwa sababu waziri wa serikali ameshatoa maelezo. Mheshimiwa Spika, ningependa aseme purukushani haina maana ya kuondoa yale maneno aliyoyasema. Naomba umpe nafasi nyingine Mheshimiwa Spika Ili atoe ufafanuzi ni kitu gani hicho anachokiombea radhi. Maana purukushani hakusema katika maelezo. Kwenye Hansard hakuna neno purukushani, kuna maelezo. Naomba Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, ameomba fursa ya kusimama hapa Mheshimiwa Gambo, na akaomba radhi kwa kilichotokea asubuhi, lakini hiyo radhi ni kwa bunge, sio radhi kwa spika, kwa sababu nilipopeleka hoja hiyo kwenye kamati yetu ya maadili, haki na madaraka ya bunge, si kwa sababu alikikosea kiti, ni kwa sababu ya hoja yake aliyokuwa ameisema na alitaka afafanue zaidi. Nikasema aende akafafanue huko ili tujue uhalisia ukoje. Sasa amesimama Mheshimiwa Waziri akieleza sasa ule mlolongo wa mambo yaliyotokea na kwamba radhi ambayo Mheshimiwa Gambo ameomba ni ile inayohusu jambo ambalo lilitokea kabla mimi ya kupeleka kwenye kamati ya maadili, na amesema hapa kwamba Mheshimiwa Gambo ametafakari akagundua kwamba aombe radhi. Sasa kwa maelezo aliyotoa Mheshimiwa Waziri hapa ni kwamba Mheshimiwa Gambo alipata nafasi ya kutoa mchango wake kwenye wakati tunajadili makadirio ya mapato na matumizi kwenye ofisi ya Rais TAMISEMI. Katika mchango ule, kwa sababu kulikuwa na tuhuma mbalimbali ambazo alikuwa amezisema Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, nikawa nimemwambia aende akafuatilia hilo jambo, kisha nitampa nafasi ili aweze kutoa ufafanuzi hapa bungeni ama kutoa taarifa. Leo Mheshimiwa Waziri amepewa nafasi ya kutoa taarifa ambayo baada ya kutoa taarifa ile Mheshimiwa Gambo akawa kuna maneno anaona kwamba hayakusemwa sawa, na ndivyo hayakusemwa sawa sawa, alitumia maneno hayo. Sasa kusemwa sawa sawa kuna mawili, kwa sababu ndo yale yale ya kutumia lugha iliyoko kwenye kanuni, ni aidha waziri amesema uongo ama amesema isivyo sawa sawa na mambo kama hayo. Sasa wakati ule wa kuweka mambo sawa ili taarifa zetu rasmi za bunge zikae vizuri, Mheshimiwa Gambo akasema Mheshimiwa Waziri, wakati mimi sasa namuuliza amesema uongo kwa sababu ndo kanuni zetu zinavyosema hivyo, akasema hivyo. Kwa hivyo radhi aliyokuwa anaomba ilikuwa inahusu hiyo hoja ya yeye kupelekwa sasa kwenye kamati, sio yeye peke yake, yeye pamoja na Mheshimiwa Waziri, ili kule sasa ndo wakaeleze, alafu kisha bunge lije lielezwe hapa nani alikuwa anasema uhalisia wa jambo, kwa sababu hapa nisingeweza kuendeleza mjadala pamoja na Mheshimiwa Gambo. Sasa kwa maelezo ya Mheshimiwa Waziri hapa ni kwamba pamoja na kile kilichotokea mapema asubuhi nikiwa nimekaa hapa kwenye kiti na baada ya kuelekeza jambo hili liende kwenye kamati, ni kwamba limejitokeza sasa jambo jipya kwamba Mheshimiwa Gambo amechangia kwenye ofisi nyingine, kwenye wizara nyingine iliyo pia chini ya ofisi ya Rais, akizungumzia tena jambo lile ambalo tayari lilishatolewa ufafanuzi na ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hivyo sasa hoja ya Mheshimiwa Waziri, kama nimeelewa vizuri, ni kwamba hii radhi inayoombwa ni ya hayo yote pamoja na hili lililochangiwa sasa kwenye ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, au inaombwa ile ya TAMISEMI pale. Sasa nafikiri ndicho ulichokusudia Mheshimiwa Lukuvi. Kama hivyo ndivyo, waheshimiwa wabunge, pamoja na kwamba muda wetu umekwenda sana, mtuvumilie kidogo ili tuliweke sawa. Mheshimiwa Gambo, mchango wako kwa ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora mimi sijausikia. Ulikuwa unahusu hoja ambazo ulishazisema kwenye TAMISEMI na asubuhi zimetolewa ufafanuzi na Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, au ni hoja tofauti kabisa? Baada ya kutoa hayo maelezo yako nitaweza kutoa sasa uamuzi.
Hoja niliyoitoa ilikuwa inahusiana na ni jambo tofauti kabisa, linahusiana na Sakata la ujenzi wa stendi ya jiji la Arusha, ambayo hata kwenye majibu yale ya Mheshimiwa Waziri haikuwa sehemu ya hoja. Ilikuwa ni hoja mahususi ambayo haihusiani na zile hoja nne ambazo leo Mheshimiwa Waziri alizitolea ufafanuzi. Na kama nimepitiwa, niko tayari kukumbushwa ili niweke rekodi vizuri.
Mchango ulikuwa unahusu ujenzi wa stendi. Haya, kwenye maelezo aliyoyatoa, kwenye taarifa fupi aliyoitoa Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI asubuhi, katika yale mambo aliyojielekeza kwake kuna moja, ujenzi wa jengo la utawala la halmashauri, ujenzi wa soko la Machinga; tatu, utengaji wa bajeti ya shilingi bilioni 1.6 kwa ajili ya kubomoa maduka eneo la stendi ndogo kutokuwa na tija na halmashauri na mambo kama hayo. Haya ndio mambo yaliyofafanuliwa. Sasa hapa ngoja niangalie jina la hiyo stendi. Maana haya stendi ndogo, natafuta jina la stendi humu.